Ninaangusha, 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 ninaangusha kwa jina la Yesu. Mbegu za shida toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka katika jina la Yesu. Achia miguu ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Mliaibiwa utayari wenu, narejesha, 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 narejesha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliyepangiwa kufa tarehe 21 mwezi huu na huyo mganga, ninaangusha, ninamrushia yeye kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kufuata watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wanaishi na nyota za watu. Achia, achia nyota za watoto wa Mungu. Nyosha mkono. Ninasema yoyote anayeshikilia nyota yako adondoke na mkatalia katika jina la Yesu. Hakuna kuishi na nyota ya mtoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Achilia shule za watoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pamba kwenye masikio zitoke haraka. Toka kwa jina la Yesu. Pamba za kipepo toka kwa jina la Yesu. Vivuli vinavyokutokea vya watu waliokufa toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninanyang'anya kwa jina la Yesu. Kila adui aliyeshikilia kivuli cha sura yako, ninamnyang'anya, ninamnyang'anya. Za mababu, za mabibi walioshikilia vitu vyako, achia, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawateketeza maadui wako kwa jina la Yesu, wa mume wako, wa watoto wako, kwa jina la Yesu, mpaka wa mifugo yako, wa baraka yako, ninawateketeza kwa jina la Yesu. Ninaachia kisasi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ee Mungu, ninakukabidhi, ninaomba ghadhabu yako iwachukie maadui wanaowatesa watoto wako. Kuna mtu amefungwa mikono, hashiki wala hafanikiwi. Mikono yako ifunguke kwa jina la Yesu. Na anayezuia sasa hakuna katika jina la Yesu. Nikikutamkia ndivyo ilivyo duniani na mbinguni, na imepigwa muhuri na duniani na mbinguni, mikono yako ikafanikiwe, ni kila unachoshika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vyako vya thamani narudisha. Kuna wengine wameibiwa vitu vyao ndani ya nyumba, wakiweka pesa wazioni, mara goli zinaondoka. Narudisha wote mnaowaibia watoto wa Mungu, ninaachia upanga huko katika jina la Yesu. Achia haraka. Na kuna watu wameshikiliwa na watumishi ambao wanatumia nguvu za giza. Kwa jina la Yesu, walipokutamkia kumbe wakakulaani na kufungua katika jina la Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyoosha mikono. Nyoosha mikono. Sanda uliofungiwa kwenye biashara yako ninakuvua, kwenye ndoa yako ninakuvua, kwenye watoto wako nawavua, sanda ya kila aina na uvua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe si maiti, wewe ni mwana wa Mungu. Unaye babako mwenye nguvu, unaye babako mwenye uweza. Kwa jina la Yesu, sanda toka, pepo sanda toka, toka, toka kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Achia nyumba za watoto wa Mungu. Na wengine nyumba za watu nyingine naona zimemezwa na mapepo. Kwa jina la Yesu, wanatafuta nyumba wapati, wanatafuta viwanja wapati. Ninaamuru aliyeshikilia na mchoma kwa mkuki adondoke huko katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naendelea kuteketeza ufalme wa shetani, ninaupindua pindua, ninauangamiza kwa jina la Yesu. Kwa majina yao ninawalipua, ninawachoma kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Adui wa Mashono, adui wa Arusha, adui wa serikali ya Tanzania, na wao wote nawalipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui wa kanisa la Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, naye namlipua, namlipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Endelea kunyosha mikono. Kuna damu ambazo zinaendelea kunena katika ulimwengu wa roho. Ulichanjwa kwa waganga. Sasa naliambia hizo damu zinyamaze kimya kuanzia sasa. Kimya! Ninafunga wa mlango wewe kuteswa. Ninauamuru katika jina la Yesu. Kimya katika Jina la Yesu. Ninaondoa mavazi ya ukawaida kwa jina la Yesu. Nyosha mikono. Asante Bwana Yesu. Huo uvimbe kwenye pua ukauke mara moja katika jina la Yesu. Ukauke katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu endelee kuteketeza, kuwaosha, kuwainua. Muendelee kupendeza, muendelee kuinuliwa kwa jina la Yesu. Na wapatanisha na baraka za Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayeshikilia. Haleluya.